Habarini za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania toka pande zote. Leo ikiwa ni Oktoba tarehe 11 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti letu la Ijumaa, kurasa za mbele linasema kwamba simulizi wazee waliohukumiwa kunyongwa Bongo inasikitisha. Hukumu huku wakidaiwa kuchukuliana mabwana. Huda amtikisa Zari kwa utajiri. Gazeti la Ijumaa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba nyota Arsenal avunja rekodi Marekani. Hawa jamaa wanapiga fedha kinoma. Hapo tunamwona nani huyo na Ronaldo. Italian wanamtaka huyu dogo. Hiyo habari picha hapo. Tuende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele zinasema kwamba acheni utani, Mwarabu anatisha, ana kikosi hatari. Makame Sadney wampatia kwa beki hii. Hii hapo habari picha inaonyesha hapo. Madeni sugu, Dante Pato waibaisha Yanga huko. Twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma upande wa michezo nasema kwamba Jose asaka kazi kwa nguvu England. Hiyo habari picha. Twende gazeti la Bingwa. Bingwa kurasa za mbele nasema kwamba bosi mpya Aussems waigawa Simba. Wakisubiri Premier League kombe la shirikisho, wachezaji Yanga wala kiapo, wasema watafia uwanjani Taifa. Kashasha awaongezea maambinu. Huyu hapa Mtanzania aliyetoa medali Doha. Matawi Yanga yakabidhiwa timu. Tukigeuza nyuma gazeti la Bingwa upande wa michezo na burudani, mdakuzi mambo usafi Man United Jeep. Mabom mambo magumu Ozil kusepa Arsenal. Twende gazeti letu la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, habari zilizotia kabisa kipaumbele leo. Habari kwanza hapa sema Lissu abadili upepo kurejea nchini. Gazeti la Mwananchi nasema kwamba kurasa za mbele, Saif akiri kosa kwa DPP, Rugemalira aja kivingine. Wafanyabiashara hao waandika barua zenye mlengo tofauti. Kabudi asema urais ni vipindi viwili tu. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo. Yanga Pyramids mfupa mgumu. Hii ndio nafasi ya Yanga dhidi ya Pyramids FC. Hii hapa habari picha na kikosi kazi kilipopangwa hapo katika mtiririko wake wote wa listi ndani. Ile gazeti la Nipashe kurasa za mbele hapa zinasema kwamba Lissu agoma kurejea, ahofu usalama wake. Rugemalira Faith nao wajisalimisha kwa DPP. Waomba kukiri makosa ya hujumu. Wengine walipa milioni 100 na kuachiwa. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Serikali yapigilia nyundo ukomo madaraka ya rais. Tukigeuza nyuma gazeti letu la Nipashe upande wa michezo nasema kwamba Simba kwenda Kigoma Jumapili. Maxim awapa mchongo Yanga. Ni namna watakavyo wasurubu Premier League na kusonga mbele katika ligi ya mabingwa Afrika. Twende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania kurasa za mbele kabisa iliyojiri leo inasema kwamba Rugemalira amsha upya mzimu escrow. Walimu wasiotaka kupangwa vijijini waache kazi. Hiyo ni Magufuli. Neymar nipo tayari kupigania PSG. Profesa Kabudi ukomo wa uraisi ni tunu ya taifa. Lavalava awafunga mdomo wabaya wake. Daktari aliyesaidia CIA kumpata Osama azidi kusota. Hiyo kurasa wa 19. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Jaru ataka kumaliza bifu na 50 Cent. Kisa Pyramids Yanga yajisalimisha kwa matawi. Gazeti letu la Habari Leo, twende gazeti la Habari Leo kurasa za mbele hapa, habari picha inaonyesha Nyerere hajafa, mtoa wazo mtekelezaji.
Habari picha hapo kwamba Nyerere mtoa wazo, Magufuli mtekelezaji. Kwa hapo amesema kwamba Nyerere hajafa. Hiyo inapendeza. Rugemalira Seif hatimaye mikono juu. Magufuli atakayegoma kwenda kijijini out. Hiyo taarifa aliwaambia walimu. Twende katika habari gazeti la Habari Leo upande wa michezo, kurasa za nyuma anasema kwamba Yanga waleteni Pyramids. Mona Lisa kuinua vipaji vya wasichana, kurasa 21. Matumaini kibao Taifa Stars. Twende gazeti letu la Majira. Majira kurasa za mbele nasema kwamba Kabudi afunguka ukomo wa uraisi, aanika msimamo wa serikali kuhusu kesi ya mkulima anayehoji suala hilo mahakamani, apigilia nyundo muhula vipindi viwili. Tundu Lissu abadili gia, airisha kurejea nchini. Seif Rugemalira wamwangukia DPP. Tukiangalia gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Yanga Pyramids hawatoki taifa. Moringa Mustafa kuongoza mashambulizi. Tizi la Simba la mkosha Aussems. Twende gazeti la Mtanzania Daima michezo nasema kwamba Yanga huyo Mwarabu aje tu, mchawi mweusi wala hana pressure challenge. Hiyo habari picha inaonyesha hapa. 10 Taifa Stars watangulia Kigali. Dr. Kitine azungumzia utendaji wa Apson wa usalama wa taifa mwili kuagua leo. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa anasema kwamba Magufuli aibua staili mpya kumaliza kero. Profesa Kabudi ataja nguzo 5 za Nyerere. CCM yaanika ratiba uteuzi wagombea serikali za mitaa. Mtungi wa gesi walipuka waua watu 4. Tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba upande wa michezo, Yanga rekodi Waarabu fedha. Stars hiyo Rwanda. Wenyekiti Simba ni moto. Twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele kabisa hapa linasema kwamba Magufuli nilichaguliwa ninyooshe nchi, ataka ATCL itue Mpanda, awaonea huruma mawaziri. Bilioni 4.5 kununua magari 5 zimamoto. Nyerere amegoma kufa, Profesa Kabudi. Ingawa hayupo, misingi aliyoweka bado inaishi. Asema serikali ya JPM inamuenzi kwa vitendo. Shaka JPM kama rais. Samia, Dodoma ya kijani inawezekana. Mama Samia akasema Dodoma ya kijani inawezekana. Tukigeuza nyuma gazeti ya Rajiji upande wa michezo, Nay wa Mitego gumzo Tigo Fiesta, Mayai aipa ramani ya ushindi Yanga. TBF yatoa taarifa ratiba ya michuano ya kikapu. Twende katika gazeti letu la The Echo. The Echo siku ya leo kurasa za mbele hapa inasema kwamba JPM warm refugees over robbery. BOT JPM warm refugees over robber. BOT explain motive behind maize price increasing. Single-use plastic products coming in Africa. UNIDO. Tukigeuza nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani inasema kwamba The Masina Twins are back. Confederation Cup, Young Africans vs Primates. Hapa tunaona TP Shishimbi katika habari picha hapa akitaka kuwachomoka hapa mabeki. Hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Ngosha TV. Hayo ndio magazeti ya siku ya leo tuliokuletea siku ya leo, na Mungu akisaidia kipindi kijacho tutakuletea magazeti yote yaliyojiri Tanzania. Usiache kufuatilia kipindi ukipendako cha Ngosha TV ili kuweza kujua na kukujuza yale yanayotokea nje na ndani mwa Tanzania.